Labda tu niseme kwamba tunatamba kwa madoido kwa staika wetu hatari, ni fundi kama Ronaldo, vichwa vyake ni hatari, nguvu zake ni tornado, halafu aficha mali. Muite Mr. Ronaldo ama Leonel Ateba, ni kijana mzuri sana, mpira anaujua, sio kwamba anamsifu sana, hata nyie mwamjua.
Umesikia balaa.
Huyo ndo Mr. Ateba, leo amewakandika. Ah!
Umeona Mandala anacheka tu.
Kazi hiyo.
Anacheka, anacheka kwa Ateba hatari
Raha wana Simba.
Sasa ule striker hajawahi kutokea.
sana. Yeah.
Haijawahi kutokea kwenye nchi.
Hajawahi kutokea kwenye nchi.
Hajawahi.
Tupe.
Yule namuita Ronaldo.
Ronaldo.
Ateba ndio maana akasema muite Mr. Ronaldo ama Leonel Ateba. Ah!
Unaona kazi hiyo.
Anakwambia ukisikia mtoto kautaka, Ken Gold ameutaka, zimepigwa pasi chomeka, Ateba kawaweka. Sasa tumefaidika pia tunashereheka, Ken Gold ameutaka, Simba tukampatia. Nasikia wananuna eti kisa tumeshinda, nasikia wamenuna eti kisa tumeshinda.
Baba wa pwani hao.
Mbona itawauma sana, kila gemu tutashinda. Kukonda watakonda sana, kila gemu tunashinda. Sisi ndio Simba bwana, ubingwa mwaka wa kwetu kabisa. Simba Premier League MPC
Bana uzi wa ugenini.
Huu umeona?
wa ugenini.
Huu 50,000.
50.
Ule mwingine 45,000 hapo kwa Sunderland. Mtaani ule klabu bingwa 130,000. Wale ndugu zetu uzi wao unauza 25,000.
Uzi wa hela huo.
Ah, wale wenzetu sana unauza 25. Sagula sagula inaitwa. Ile sagula sagula wote apate. Jezi ya Simba ukivaa kwanza huwezi, kama huna hela huwezi kuvaa jezi ya Simba.
Bosi hatuna hela.
Ah, kama shabiki wa Simba, kama huna hela huwezi kuvaa jezi ya Simba.
Kabisa kabisa, unachozungumza
Pia kama yani Simba tuna masharti, wewe ili uwe shabiki wa Simba angalau una elimu hata form 4.
Elimu tu hapo.
Sisi hatuhitaji mashabiki wavuta bangi. Hatuhitaji mashabiki ambao hawajitambui. Tunataka shabiki anaojua mpira, tunataka shabiki anaojitambua, hata unapoleza kitu kinaeleweka.
Bana hapo hapo kwenye elimu. Bana Kudra anachosema Mandala kweli kwamba mashabiki wa Simba inabidi muwe na elimu.
kabisa. Inabidi uwe na elimu.
Wewe leo umeona mchezo?
Nimeuona mchezo vizuri, nimeuona vizuri.
Kipi kimekuvutia siku ya leo?
Yaani mimi cha kwanza tumecheza vizuri, lakini pia leo Ateba amenivutia sana.
Ateba Mbida.
Amenivutia sana, unajua ni muda kidogo amechukua hajafunga magoli. Kwa hiyo leo karudi tena kapiga mbili. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Hebu tupe kidogo vya Ateba.
Nimuendelee. Mimi labda tuseme kwamba tunatamba kwa madoido kwa staika wetu hatari, ni fundi kama Ronaldo, vichwa vyake ni hatari, nguvu zake ni tornado, halafu aficha mali. Muite Mr. Ronaldo ama Leonel Ateba, ni kijana mzuri sana, mpira anaujua, sio kwamba anamsifu sana, hata nyie mwamjua.
Umesikia balaa.
Huyo ndo Mr. Ateba, leo amewakandika. Ah!
Umeona Mandala anacheka tu.
Kazi hiyo.
Anacheka, anacheka kwa Ateba hatari
Raha wana Simba.
Sasa ule striker hajawahi kutokea.
sana. Yeah.
Haijawahi kutokea kwenye nchi.
Hajawahi kutokea kwenye nchi.
Hajawahi.
Tupe.
Yule namuita Ronaldo.
Ronaldo.
Ateba ndio maana akasema muite Mr. Ronaldo ama Leonel Ateba. Ah!
Unaona kazi hiyo.
Anakwambia ukisikia mtoto kautaka, Ken Gold ameutaka, zimepigwa pasi chomeka, Ateba kawaweka. Sasa tumefaidika pia tunashereheka, Ken Gold ameutaka, Simba tukampatia. Nasikia wananuna eti kisa tumeshinda, nasikia wamenuna eti kisa tumeshinda.
Baba wa pwani hao.
Mbona itawauma sana, kila gemu tutashinda. Kukonda watakonda sana, kila gemu tunashinda. Sisi ndio Simba bwana, ubingwa mwaka wa kwetu kabisa. Simba.
Bana Kudra umetisha sana.
Asante sana ndugu yangu, asante sana, tuko pamoja.
Bomu chwali kwa sababu Ken Gold yuko nafasi ya mwisho kabisa. Ni kama vile alikuwa anagawa kwa wengine.
Haijalishi, mimi target yangu ni kupata alama tatu. Ken Gold kwanza nimewaheshimu, Letea ile kwamba wao wako kwenye ligi, kwa hiyo huwezi kuwabeza kivile, ni timu ya kwenye ligi. Kwa hiyo timu yote inakuwa kwenye ligi itategemea na kula dozi aina gani. Wao Ken Gold wamekula dozi iliyowatosheleza wao wenyewe. Kama mimi nimeendelea kufurahi, hata kama wasema bomu mchwali, si hatuna mambo mengi kivile, ile tulishatuishia, tuko pale kileleni kama unavyoona, kiyoyozi tunakula, hatuna wasiwasi wa aina yote kakaangu.
Burudani.
Timu inaonekana kama vile kipindi cha pili inapoa sana. Shida hasa nini kwa wachezaji?
Inategemea tuna formula ya mwalimu. Unajua Guardiola mwembamba Fadlu David ndio mipigo yake. Mechi alishaimaliza kipindi cha kwanza, na ukiangalia kuna mechi back to back. Tunatoka hapa leo tarehe 18, tuna mechi tarehe 21 na Kagera. Tunatoka na Kagera tarehe 21, tunarudi tena hapa na JKT. Tukitoka hapa tarehe 28 tunakwenda tunacheza tena na Singida. Mechi zote ni back to back. Kwa hiyo mwalimu akishamaliza mechi kipindi cha kwanza, ana tena mambo mengi na kwa tayari shughuli kasha imaliza. Na mashindano haya ligi kama hii inahitaji alama tatu. Ukitaka kujua alama tatu zina umuhimu wake, waulize hata majirani zetu, vipi inakuwaga mgogoro kuipata alama tatu au inakuwa mchekea kuinasa alama tatu. Twende.
Kwa Simba ambavyo jinsi ambavyo ilivyo, jinsi ambavyo umeiona inavyocheza, kuna tetesi zinasema kwamba inawezekana wakaongeza Faisal Abdallah kutoka Azam kujiunga na Simba. Nafikiri itakuwa ni Simba ya kiasi gani, ya namna gani hasa ikiungana na Faisal?
Ni jambo la heri. Fei Toto ni mchezaji mzuri, sio mchezaji wa kubeza. Kama mimi akija kwetu nitafarijika, nitafurahi, sina wasiwasi na wote. Nitafarijika, ni mchezaji mzuri wa ndani na anajituma, anapambana. Kwa akija kwetu ni jambo la heri kakaangu. Ni mchezaji mzuri sana sana sana. Hii itakuwa hatari, na hisi kuna baadhi ya timu zitasusa hata kuja uwanjani kakaangu.
Kama timu gani hizo? Mbona unazifumba fumba sana?
Kama hizi ambazo zingine unazoona kwamba unasema kama bomu mchwali, sasa akishasikia tena kama una Fei Toto na mashine za kutosheleza, itaona bora zisije kabisa uwanjani. Wakae waelewe sisi slogan yetu ya ubaya ubwela iko pale pale. Hatuna masiala hata kidogo. Tumejipanga, tuko vizuri, tuko fire, tuko moto kweli kweli kakaangu.
Inawezekana Jean Charles Ahoua akakaa benchi mara baada ya Faisal kutua.
Haya ni majukumu ya Fadlu David Guardiola mwembamba atakavyoamua, kama yeye ampange leo asimpange, ni mipango yake. Mimi siwezi kuingilia mipango ya mwalimu kakangu. So hiyo siwezi kuingilia kakangu.
Jean Charles Ahoua na Faisal, wewe unamkubali nani zaidi? Unafikiri ni mtu hatari zaidi?
Hayo yote atakayepangwa kwangu mimi namsupport. Mimi kazi yangu ni kusupport wachezaji wangu. Yote atakayepangwa mimi huyo wangu mimi tu kakaangu. Mradi apangwe kwenye kikosi akiwa kwenye timu yangu, huyo ni wangu mimi. Fei Toto hayuko kwangu mimi, yuko Azam sasa hivi. Lakini akija kwangu nitamsupport tu kakaangu.
Akija mfano.
Hata wewe Simba Sports ikisema ikusajili.
Kinisajili.
Ikikusajili Simba Sports mimi nitakuwa na wewe kakaangu.
Hasa neno nikushukuru sana.
Pamoja pamoja, tusidharau bajaji, ndege atufikishi nyumbani.
Ala.